Ndugu zangu, ndugu wa Tanzania, inasikitisha sana, kuna watu ambao wanafanya upotoshaji na uvumi ambao lengo lake kwa kujua au kutokujua ni kuleta taharuki na wakati mwingine hata kuhatarisha maisha ya watu wengine. Watu hawa mara nyingi wanafanya haya kwenye masuala ya kiimani, kwenye masuala ya kiulinzi na kwenye masuala ya kiafya, au pengine hata kwenye masuala ya bidhaa mbalimbali za kibiashara ambazo zimetokana na maendeleo ya kisayansi. Mfano, huko nyuma kuna watu ambao walikuwa wakipinga dawa zilizokuwa zikitolewa kwa ajili ya matibabu ya ugonjwa uliozuka ukiitwa kama Spanish flu, ambao waliua watu zaidi ya milioni 20 miaka ile ya mwanzoni ya 1900. Ndugu zangu, watu hawa wamekuwa wakitumia visingizio mbalimbali kwamba wanaishi kwa imani, lakini wakasahau ukweli kwamba imani hiyo kwa Mungu ndiyo hiyo hiyo ambayo aidha kwa kutokujua au kwa kujua imewezesha wengine kuwa na vipaji maalum vya kutuletea maendeleo ya kisayansi ambayo yamerahisisha maisha yetu. Watu hawa sioni wakipinga matumizi ya ndege, maana hata wanaposafiri nchi za nje hawapandi fisi wala hawaogelei wakivuka bahari kuu za mabara mbalimbali ya dunia, wala hawapandi farasi kama ilivyokuwa zamani. Wanapanda ndege. Wanasahau kwamba ndege ni matokeo ya kisayansi. Watu hawa wana magari. Wanapoambiwa waweke oil kwenye gari lao, hawasemi hapana, kwa sababu mimi nina imani nitaweka maziwa au nitaweka siagi. Wanafata masharti ya wanasayansi. Watu hawa wanatumia simu, hawahoji inawezekana vipi simu ni kipande cha kielektroniki unashika mkononi, lakini maneno unayoyazungumza yanavuka maili na maelfu ya maili, pengine hata Ndugu zangu, watu hawa wanafanya mambo mbalimbali ambayo ni matokeo ya sayansi, mambo makubwa na mengine madogo, kama vile kupiga mswaki. Hawaulizi kwamba kwa nini napiga mswaki, haijai kuandikwa kwenye Biblia au Qur'ani. Wakati mwingine kutumia makaratasi ya choo, hawaulizi kwamba ni wapi pameandikwa kwenye Qur'ani au kwenye Biblia. Wanavaa nguo, hawajiulizi kwamba hizi nguo zimetengenezwa nje au wapi. Watoto wao wamepata chanjo mbalimbali walipozaliwa, chanjo ambazo zimekuwa zikitumika nchini Tanzania tangu miaka ya 60, chanjo za surua, chanjo za tetekuwanga, chanjo za pepo punda, chanjo za polio na kadhalika. Hauwasikii wakisema kwamba wazungu watatuua kwa chanjo hizi za polio. Wengineo wanatumia hata dawa za virusi vya ukimwi. Wasikii wakisema kwamba wazungu hawa, mabeberu hawa wamepanga kutuua kwa chanjo za ukimwi. Kama watu hawa wanaoshtakiwa kwa tuhuma mbaya bila hata shukurani kwa jinsi ambavyo wamesaidia taifa letu na mataifa mengine katika chanjo na kadhalika, wanaambiwa kwamba wana lengo la kutuua. Kwa nini hawakutuua kwa dawa za surua? Kwa nini hawakutuua kwa chanjo za tetekuwanga? Kwa nini hawakutuua kwa chanjo za ndui? Kwa nini hawakutuua kwa chanjo za pepopunda na kadhalika? Kama walikuwa wanataka kuzuia watoto wetu wasiweze kuzaa tena, kwa nini hawakufanya hivyo kwa chanjo hizo nilizozitaja? Kwa mtu ambaye ana logic ya kufikiria atajiuliza, inawezekana vipi Iran na Uchina waungane na Marekani katika kufanya chanjo ambayo wamekusudia ati iwahujumu watu wa dunia? Wana kitu gani in common? Iweje mataifa ambayo hayana urafiki wowote yakubaliane katika jambo baya au ambalo ni pengine wamelifikiria kama ajenda? Iweje taifa ambalo linategemea idadi ya watu kwa ajili ya kukua uchumi wake? Iweje taifa ambalo linategemea idadi ya watu Ajili ya nguvu yake ya kijeshi ati wafanye makusudi kuwachanja watu ili wapunguze idadi yao. Ndugu zangu, hawa watu wa namna hii ni wa kuwapuuza. Hawa watu wa namna hii ni watu ambao wanatafuta uvumi na kuufuata bila kutumia akili zao. Uvumi ambao umeenezwa duniani kuhusiana na COVID-19 umetoka kwa mpuuzi mmoja anaitwa David Icke, mtu mmoja ambaye ndio kawaida yake siku zote ya kukaa na kuzalisha uvumi ili aweze kupata watu wengi wa kuwahadaa na audience ambayo inamlipa fedha. Na watu hawa wasio na akili wanamfatisha. Labda ningependa kuwauliza, kwa nini watu hawa kama sayansi haina maana kwao? Kwa nini kama watu hawa wanadhani kwamba ati chanjo ya COVID haijafanyiwa utafiti wa kutosha, kwa nini
Mpya